So mamake na Zuchu Khadija Kopa amefunguka kwa kile ambacho watu wameendelea kumzagaza kwamba Zuchu ana ujauzito na Zuchu yupo kwenye mimba, yupo kwenye mambo yake, lakini kiuhalisia hii taarifa imekaaje? Mimi kuletea update na taarifa nyingi zaidi kutoka kwa mama yake. Credible source kabisa, source ya maana kweli kweli ambayo inazungumzia kuhusiana na ujauzito wa bidada Zuchu. Kile kinachoendelea, je, ni kweli ama ni story ambazo zinatengenezwa, kuna project mpya inakuja ama anataka kutrend? Karibu sana. Ni kipi ambacho kimejiri? Ni kipi ambacho kipo? Mimi nimekusogezea exclusive interview na details za kutosha zaidi ili mradi uweze kusikia hii exclusive. Basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe hapo chini and then tuende kwenye comment section hapo niandikie, hivi ni kweli lipenzi la bidada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz litadumu ama kuna vitu ambavyo vinatengenezwa? Karibu sana. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe. So kile kinachoendelea kwa sasa, story nyingi sana zinamhusu bidada Zuchu kuhusiana na ujauzito wake na kwamba watu wengi wamesema kwamba tayari bana Diamond Platnumz ameweza kufanya yake na muda si mrefu tutarajie kupata mjomba, manake bidada Zuchu anaenda kujifungua. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba huu ujumbe ama hizi taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zina asilimia ngapi? Alishawahi kuja kuzungumza Kerry Mastori kupitia live TikTok yake akizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na penzi ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu, na pia alizungumzia engo nzima ya Zuchu kuwa na ujauzito na tayari miezi kadhaa imepita, so anytime tunaweza tukapokea mjomba mpya kutoka kwa bidada Zuchu. Lakini sasa mamake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa ameweza kufanya exclusive interview mara baada ya kuweza kutua pale Jambo FM Shinyanga na kuweza kuzungumza na kufungua kwa undani zaidi kumuhusu binti yake na pia maisha yake kiujumla yamekaaje kaje. Sasa mamake na Zuchu Khadija Kopa ameweza kufunguka ya ndani zaidi. Ukisikia za ndani zaidi, basi ndo hizi ambazo ameweza kufunguka, tofauti kabisa na watu ambavyo wanaweza kufikiria. Kwa kuwa mama hawezi kudanganya, basi taarifa ambazo zimetoka kwa mama yake na Zuchu Khadija Kopa zote ni za asilimia 100. Swali la kujiuliza ni kwamba amezungumza nini? Nikwambia endelea kusalia nasi, lakini kabla hujaendelea kusikiliza, basi tumia sekunde chache tu. Naona hiyo button ya subscribe hapo inakuangalia kwa kuja subscribe, lakini kama umesubscribe basi wewe ni familia, respect. Twende kwenye comment section hapo, uniandikie maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea. Je, ni kiki kweli ama kweli ana ujauzito? Mamake na Zuchu Khadija Kopa ameweza kueleza kwa kina zaidi namna penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz lilivyoanza na namna ambavyo maisha yao yapo kwa sasa, na yeye namna ambavyo anaishi kutokana na mtoto wake ambaye ni Zuchu kuweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na pia katika ndoa na mzee mzima Diamond Platnumz. So mambo yamekuwa ni mengi sana na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwa hiki ambacho kinaendelea. Je, ni kweli ndoa ipo na ni kweli inajulikana kama kawaida ama ni story ambazo watu wachache tu wameweza kuzitengeneza ili mradi uweze kupata kiki? Na kitu kinachoendelea kwa sasa hivi ni kweli mama anahusika, mama anafahamu kila kitu ambacho kipo, ama ni vile tu tena watu wanatafuta kiki ili mradi kazi zao ziende kwenda mjini zaidi na zaidi. Lakini mama yake na Zuchu ameweza kufunguka moja kwa moja kabisa kwa kile ambacho kiliendelea kwenye maisha ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz. So moja kwa moja alivyoulizwa kuhusiana na swala la bidada Zuchu kuwa na ujauzito, mamake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa alifunguka na kueleza kwamba kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni story tu ambazo watu wanatengeneza ili mradi kuongeza attention kwenye akaunti zao, kwenye profile zao, lakini kiuhalisia hakuna ujauzito wote ambao hadi sasa hivi bidada Zuchu ameweza kuripoti ama kumweleza mama yake. So Khadija akasema kama atakuwa anamficha basi ni kwa upande wake, lakini yeye kiuhalisia bado taarifa zozote zile ambazo zinamhusisha Zuchu kuwa na ujauzito azipate, na hata kama zipo, kwa kuwa hajakaa naye kwa muda mrefu, so inakuwa ni ngumu sana kuweza kudetermine kwa kila kitu kinachoendelea, lakini haamini kuwa ana ujauzito kwa kuwa bado hajamwambia, kwa sababu angekuwa nao tayari ni jambo jema na sio kwamba jambo eti kaenda kuzidi nje ama vipi, ni anajua kabisa mpenzi wake ni Diamond Platnumz, so kama ujauzito ukitokea ni moja kwa moja anahusishwa yeye, kwa maana haina madhara yoyote yale kusema kwamba bidada Zuchu anaogopa. So mama yake akasema kwamba kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa nacho makini tu, kwa sababu sio Vile ilivyo, na pia ni story ambazo ni watu wachache wameamua kuzitengeneza, ile mradi sijajua lengo lao ni nini, kumchafua bidada Zuchu ama kuweza kumbrandi bidada Zuchu. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuzungumza mama yake na Zuchu, Khadija Kopa, kwa kile ambacho kimekuwa kitrendi siku kadhaa hapa kuhusiana na bidada Zuchu kuwa na ujauzito. Sasa narudi upande wako mfuatiliaji wa Bongo Recap. Je, unakubaliana na mama yake na Zuchu kwamba Zuchu hana ujauzito wowote bali ni story tu ambazo zinatengenezwa na kuna project ambayo ipo labda inamhusisha mzee mzima Diamond Platnumz ama inamhusisha bidada yeye mwenyewe Zuchu, ama kuna nini ambacho kipo hapo katikati? Hem, tuende kwenye comment section, mtu wangu wa nguvu, unijuze kwa kile ambacho unafikiria na kile trend ambayo inaendelea. Ni kweli ana ujauzito ama wameamua kutuchezea mchezo ili mradi waweze kupata engagement kubwa sana? Na ikumbukwe kulikuwa na story ambayo ilimhusisha mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu kuhusiana na Amanda, na ilionekana kwamba yule ambaye analala alianza kuposti bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram na akisema kwamba yule ambaye analala na mume wake ambaye ni mzee mzima Diamond Platnumz aache kupiga simu za usiku, na jina lake linaanziwa na A. Mwisho wa siku tukaja tukatambua kwamba A ni Amanda. Kumbe bana, ilikuwa ni big project, iliteka attention ya watu wengi sana. Watu wengi waliendelea kufuatilia, watu wengi waliendelea kujua kwa kile ambacho kinaendelea na waliongeza umakini zaidi, kwa sababu bifu la hapa na pale kati ya Diamond pamoja na Zuchu liliwaka kweli kweli, na watu wakitaka kufahamu hasa hilo jina la A ni nani, na mwisho wa siku bwana, tukaja kutambua kwamba A ilikuwa inamaanisha Amanda na sio Amanda ambaye kiuhalisia, bali ilikuwa ni Amanda ambayo ilikuja kuwa project baada ya muda kadhaa. So imekuwa kawaida kwa wastaa hawa wakubwa kuanzisha bifu la chini chini ama kuweza kuwalipa watu ambao tayari wana influence kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, and then wanaposti zile taarifa zao, zikishapostiwa zikitumia muda mchache tu zikianza kusambaa, basi wao ndio opportunity ama target ya kuweza kuachia track mpya ama ngoma mpya, ili mradi iende viral zaidi, kwa kuwa tayari engagement ya watu ilishavutwa kwa staili fulani kuelekea moja kwa moja kwenye sehemu ile. Sasa wewe upande wako mimi niambie tu kama ni kweli ana ujauzito ama ni trending na kuna project mpya ambayo inakuja kwa hivi sasa. Niandikie kupitia comment section hapo, na pia kabla kwenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hapa ni sehemu pekee ya kupata update taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. See you next time. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Ciao.